President na naibu wako, mimi pia nitakuwa mchache wa maneno. Unajua, Your Excellency, nilikuambia siku ingine tukiwa hapa Iten, hapa Kapchemutuo, hii ni ward ya my in-laws. So ninapima maneno sana. Mibogero lon, ming'ong'o. So huwa ninapunguza maneno hapa na nakuwa mpole kabisa. Ya pili, Your Excellency, ni kushukuru kanisa ambaye wametuandalia hafla mzuri sana ya maombi. Sijui kama wananchi walisikiza vizuri wakati walikuwa wanatuombea, na waliombea sekta mbalimbali za nchi yetu, na wakatangaza kutoka ndimi zao mpaka ifike mbinguni kwamba mwaka huu ni mwaka wa baraka na mambo mengi mazuri kupitia uongozi wako. Kwa hayo mimi nashukuru kanisa ambaye imeandaa maombi siku ya leo. Ya tatu, Your Excellency, niungane tu na viongozi wengine wote ambao wamekupongeza kwa uongozi wako mzuri na kazi ambayo unafanya, ambayo unaendesha na kuonesha nchi hii kwamba mabadiliko na mambo mazuri yanakuja wakati kiongozi anaweka bidii vile wewe unaweka bidii. Unajua Rais, mwananchi ama mtu yote akiamka asubuhi, kabla afikirie hata nguo ile atavaa ama kuoga, ile kitu ya kwanza huwa anajishughulisha naye sana ni kama ako na chakula na kitu ya kukula. Na wewe ndiposa ulipoa unajua hiyo na ulipanga vizuri ukahakikisha katika ile fertilizer subsidy program, wakati wewe uliingia ukiwa rais, mbolea ilikuwa 7,000. Hivi leo tunapozungumza sisi tukiwa wakulima, tunakushukuru kwa kushukisha hiyo bei mpaka 2,500. Kupitia mwongozo wako huo, chakula imeiva, tuko na yetu ya kukula na pia tuko na ingine ya kuuza. Tunashukuru kwa hayo. Tunashukuru pia rais kwa sababu sisi tuko bunge. Wewe ndio rais wa kwanza kuweka katika programu ya masomo shilingi bilioni 600, 600 billion Kenya shillings in the education sector. No other government has put that amount of investment in the hands of its people. Wakati tunapatia watoto wetu masomo, you are investing in the future. You are making sure that as a country we have good citizens ambao watasoma and they will transform and make our nation great. If for anything else we forget to be grateful for that investment in our education, we want to say may God bless you and add you more wisdom for the things that you are doing, Your Excellency. Lastly, nikubaliane tu na wale viongozi ambao wanazungumza hapa. Mimi na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah tukizungumza kama viongozi wa bunge, sisi tunapitia kazi ambaye katiba imetupatia kutengeneza sheria ili kuhakikisha mwananchi maisha yake imenufaika. Na ndiposa tulikubaliana na wewe wakati umetoa mwelekezo na ukasema tulitoa ahadi kwamba katika ile program inaitwa Universal Healthcare tutapunguza bei ya bima ile ilikuwa inaitwa NHIF kutoka shilingi 500 mpaka 300 kwa mwananchi huyo wa kawaida. Na tulileta hiyo sheria tukapitisha na tukakuletea wewe ukaweka signature. Halafu kwa bahati mbaya wakora watatu wanne, watu ambao wamekuwa akiiba NHIF, wanashikana wanakimbia hapo mahakama. As we speak today, that law is not operational. Na ilipitishwa kwa bunge, tulizunguka Kenya mzima tukauliza wananchi watupatie ruhusa. Sasa ati you cannot implement. Imagine wananchi wa Iten, katika hiyo sheria rais ameweka hata program ambayo inaitwa Chronic Diseases and Emergency Fund ya wale wananchi ambao wanaugua ugonjwa wa saratani, diabetes na yale magonjwa ambayo inalemea wananchi. Rais ametenga kando serikali, pesa ya serikali kulipia nyinyi bill hizo, lakini kwa sababu kuna watu wanaendesha mahospitali bandia bandia huku mitaani, wanashikana wanaenda kwa mahakama. Jaji mmoja tu hivi anaambia rais na nyinyi wote ati tunyamaze na tuzidi kuteseka. Sasa mimi nataka niwaulize tukiwa hapa Iten, majaji kama hao ni wakora ama sio wakora? Si hao ni wakora? Na ndio rais amesema, hajasema tupigane na judiciary, amesema tupigane na wakora. Mimi sijui wale wanapiga kelele, wanapiga kelele kwa nini? Wanapiga kelele kwa sababu wanajua hao ndio wakora. And that is not intimidation. Watu wasituambie ati we are intimidating the judiciary. We are just being fair and critical, just like anybody else is criticized. The president is criticized every day. Sisi viongozi, hata bishops hao wako hapa, they are criticized by their members. So nobody should stop us from saying when things are going wrong, when people are taking advantage of the positions that they have to frustrate Policies and programs that will have benefited the ordinary mwananchi, then we are told that that is independence of the judiciary. Ati sisi, for example, kama Senate, do you know ile sababu inapeanwa kwa kusimamisha hiyo sheria? Ati tunaambiwa kama Senate tulipitisha hiyo sheria tukiwa Turkana. Mimi nashangaa, kwani Turkana ni Somalia? Si Turkana is part of Kenya? Can you imagine a judge? In fact, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, the same way sisi kama wabunge tunaambiwa we must do public participation, especially on laws ambaye that are critical to the public. I think imefika mahali hata judges pia hao, when you want to make a decision that will affect the lives of ordinary citizens, kuja mpaka hapa Iten uulize wananchi wakuambie kama ni muhimu wakuwe na sheria hiyo, kama wanataka affordable housing, vijana wapate kazi ama hawataki. Mambo ya kukaa kwa maofisi kubwa umewekewa air condition, unajipuliza puliza hapo alafu unasimamisha program, hiyo upuzi hatuwezi kukubali. We will stand for the truth so that the citizens of this country can benefit. Wacha nifikishe hapo kwa sababu ya interest of time. Nichukue fursa hii sasa nimualike kiongozi.